Hatuna sababu yoyote sisi kesho kwa alama tatu.
Upo sahihi kabisa, yani jinsi tulivyojiandaa kwa mechi ya kesho, afu mechi ya kati ya Fountain Gate na Dodoma itakuwa mechi ngumu sana.
Ni vita.
Ni vita, yani ni dabi kama Simba na Yanga, ila kesho tumesha draw, hatujapata ladha ya ushindi raundi ya pili.
Tushafungwa, bado kushinda. Kesho ni kushinda.
Kesho lazima, hakuna kingine chochote, yani kila mchezaji anajua kesho lazima pointi tatu, hatutaki pointi moja sisi, pointi moja lazima, yani kesho lazima, sio mawili tu, zaidi ya mawili.
Hakuna maneno mengine. Na una magoli yako mawili. Hat-trick.
Hati kesho unaondoka.
Basi limeisha. Nenda kapumzike. Nenda kapumzike.
Mtazamaji wa MSN Tanzania, tuko na msemaji huyu ni afisa habari au anakuhitaji?
Afisa habari, msemaji ni yale yale tu kakangu.
Issue ni kwamba unaiwakilisha au unaisemea timu yako wa Fountain Gate FC. Naona mmefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa ugenini, uwanja wa CCM Jamhuri, ijapo zamani nadhani nyie sio uwanja wenu wa ugenini sana kwa staili hiyo, kwa sababu pia Dodoma ni nyumbani. Mazoezi yamekamilika na hali ikoje ya wachezaji na kila kitu kilichopo juu ya mstari?
Tunamshukuru Mungu, tumefika Dodoma salama. Maandalizi yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 99. Wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri. Mwalimu pia ameshafanya kazi yake, kilichobaki ni kesho wachezaji kukitimiza kile ambacho kocha Robert Matano Simba amewaagiza wakifanye, na ni mara zote amekuwa akifanya hivyo kwa sababu unajua tangu hii duru ya pili imerejea hatujafanya vizuri. Mechi nyingi tumepoteza mechi mbili, tumetoka sare mechi mbili. Kwa hiyo bado hatujaonja ladha ya ushindi. Kwa hiyo tupo tunapambana kuona tunafanikiwa kulipata hilo, na kitu ambacho nakiamini kesho inaweza kuwa ni siku yetu ya sisi kufanya vizuri.
Issa bana, nimeona unateta jambo na Kihimbwa. Kihimbwa anasemaje? Anawaambia nini wapenzi wa Fountain Gate?
Unajua hiyo ndio hali ambayo sisi tuko nayo. Umeona namna ambavyo Kihimbwa amezungumza, ndio hali ambayo wachezaji wote wako nayo sasa hivi. Hajazungumza kiutani kwa sababu ni mtu wa utani, lakini ndivyo ambavyo kila mchezaji, hata ungemuita Edgar hapa, ukamuita sijui nani, ukamuita sijui nani, sijui nani, wote wanazungumza hiyo lugha. Ni kwa sababu unajua duru ya pili imeanza, hatujashinda mechi hata moja. Tumefungwa mbili, tumetoka sare mechi mbili. Mechi nne kupata alama mbili ni hatari sana kwa namna ambavyo ligi ilivyo. Kwa kesho ni finali. Do or die. Wao Dodoma wao wanasema kwamba wao kila mechi kwao ni finali. Lakini sisi ni zaidi ya finali. Kwa sababu tunautaka sana mchezo. Tunahitaji tupate alama tatu ili tutoke kwenye lile eneo ambalo tupo, kwa sababu hatuko kwenye eneo nzuri kwa sasa.
Issa, tujikumbushe mchezo uliopita na Dodoma. Kwanza ni mchezo ambao vurugu ulizozifanya leo zilikuwa ni kubwa sana. Umefanya vurugu kama uko nyumbani. Kwanza kipi ambacho kimekupa ujasiri?
Dodoma sisi ni nyumbani. Dodoma ni nyumbani. Yaani Fountain Gate imezaliwa Dodoma. Kwa Dodoma sisi ni nyumbani. Yaani hatupo ugenini. Kwa sababu hata kesho utaona namna ambavyo tutagawana hapa idadi ya mashabiki. Sisi tutakuwa wengi zaidi wao. Hivi viongozi sijui kiingilio bukubuku. Kwa sisi ndo tutaleta zaidi.
Uliona mchezo uliopita walicheza hapa na Tanzania Prison. Majukwaa yote yalikuwa yamejaa. Hii haikutisha
Sasa tushazoea sisi pale Tanzania kwa raha.
kujaza?
Kujaza uwanja. Sio kwa bukubuku shekhe, 20,000, 10,000 ndio viingilio vyetu sisi na watu wanajaa. Kwa hiyo sisi hatuna hofu kama ambavyo nimekwambia mchezo utakuwa mgumu. Dodoma watahitaji kutuonyesha kwamba wao ni bora zaidi yetu, lakini sisi ni bora pia. Na
Mchezo uliopita mkutamba lakini nyumbani.
ilikuwa ni sare na ilikuwa ni chupuchupu. Ile mechi sisi tulitawala ule mchezo kwa asilimia zaidi ya 80 kwa mtu ambaye aliutazama ule mchezo. Ingawa ni miongoni mwa mechi bora za ligi kuu msimu huu kwa kuchezwa. Ile pia ipo kwenye hiyo rekodi. Kwa hata kesho pia tunakuja hapa kuwaonyesha kwamba mlitokea kwenye tundu la sindano kwenye mchezo uliopita. Unajua Dodoma wanatu underestimate sisi. Wanatuona kama vile matukio ambayo tumepata kwamba hatuwezi kufanya chochote tukiwa kwenye uwanja wao. Jamani, Dodoma, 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 nawaita mara tatu. Dodoma ya nne. Kesho tunataka alama tatu kutoka kwenye mgongo wenu. Tutazitafuta na tutazitaka. Tutawauliza maswali magumu ambayo mtashindwa kuyajua. Moja, tushajua udhaifu wenu. Mbili, tushajua kwamba hamna timu ya kutufunga. Tatu, tushajua mbinu zenu. Kwa Robert Matano ashaseti bomu lake. Utakapogusa tu batani yoyote umelipuka, shughuli imeishia hapo. Kaka, kesho sisi tunapata alama tatu. Hatuna story nyingine.
Mlicheza mechi ya awali bila Robert Matano, kocha mpya huyu, kocha anayeonekana ni kocha mwenye misingi imara sana ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC. Kipi special ambacho mnaenda kukifanya mkiwa na kocha Robert Matano?
Unajua ni kocha mpya Ambaye pia anahitaji kutengeneza rekodi yake kwenye soka la Tanzania, kwenye ligi ya hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa vyovyote atakavyokuwa, naye pia atataka kuonyesha watu wa Dodoma kwamba inawezekana sisi kupata alama tatu, inawezekana vijana wangu wakafanya vizuri hapa, inawezekana na mimi nikafanya vizuri kama ambavyo nimefanya vizuri kwenye ligi ya Kenya. Though amekuja kwenye mazingira ambayo sio mazuri, hajaanza vizuri, lakini kitu ambacho sisi tunakiamini na yeye pia tunaamini kwamba atatuvusha kututoa hapa ambapo tulipo kwenda kwenye njia ambayo sisi tunataka kufika na kumaliza kwenye nafasi ambazo tumepanga kumaliza.
Mchezo wa kesho unaweza ukafufua harakati zenu mlizoanza nazo za kuelekea na nafasi nne za juu.
Yes, tukipata alama tatu kesho kwa uwezo wa Mungu ambazo naamini kwa asilimia 90 tutazipata, maana yake tutakuwa tumefikisha alama 24. Tutarudi nyumbani kucheza na Tanzania Prison, naye pia atatupa alama tatu, tutakuwa na alama 27. Ukishakuwa na alama 27 automatically unapanda mpaka nafasi ya 5 pale. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mapumziko ya kombe la FA. Tukirudi tunacheza na KMC pale kwake, tutachukua pia alama zake tatu, tunakuwa na 30.
Wachukuchuku blaza.
Sasa Chukuchuku ana timu ya kutufunga.
Chukuchuku kamfunga Singida huyu.
Chukuchuku. Amemfunga Singida Chukuchuku. Alimuotea Singida, alikuwa kachoka. Oscar chuma sita pale. Wewe sikilizia kesho, kesho sana anacheza huko Mbeya huko. Wewe sikilizia vilio vitakavyotoka huko. Hawana timu ya kutufunga.
KMC.
Hawana timu ya kutufunga.
Wana kocha mpya Kali Mangonga.
Hawana timu ya kutufunga KMC wakiwa kwao, tutawa surprise.
Kwa hizi ni alama 9 ambazo ni jumla mnazikusanya kuelekea kwenye kikosi cha Fountain Gate FC.
Ni alama 9 ambazo zipo wazi. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa vijana afya. Kesho waendelee kuamka vizuri, waamke wakiwa salama. Mimi naamini alama tatu zipo na zitapatikana. Mechi itakuwa ngumu ndio. Tunaamini hivyo, mechi itakuwa ngumu kwa sababu Dodoma ni timu bora na wachezaji wengi wenye experience, lakini sisi tumekuja kupambana nao ubora wao ili tuweze kupata hizo alama tatu.
Mna Mtenje Albano ambaye alikuwa na hudumu ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji na dirisha dogo mlimsajili. Kuna faida ambayo mnayo kupitia Mtenje?
Unajua wakati mwingine mpira hauna hivyo kwa sababu mpira ni mchezo wa mbinu. Ingawa Mtenje ni mchezaji mzuri, pia tunaye Mgeveke naye pia ambaye alicheza hapa msimu uliopita. Tunaamini Dodoma pia imebadilika, mwalimu ni mpya, mbinu ni tofauti. Of course atafanya kazi. Naamini kesho atafanya kazi kubwa sana ambayo itachangia kwa kiasi pia kingine kwenye zile harakati zetu za kutupa alama tatu. Nafikiri kikubwa ambacho atasaidia ni kuwatuliza wenzake kwa sababu ashaelewa namna ambavyo uwanja ulivyo ukicheza na Dodoma akiwa nyumbani. Kwa hiyo tunatakiwa tucheze namna gani kwenye nyakati zote, namna kubehave. Kwa hiyo naamini mchango wake yeye na Mgeveke utasaidia kwa kiasi fulani kimbinu zaidi kuweza kutusaidia kupata alama tatu.
Waite mashabiki wa Fountain Gate FC ndani ya dimba la Jamhuri.
Kesho kuna basi 10 hapa za mashabiki zinaanza safari kesho saa 2 asubuhi kutoka Babati. Basi 10 za mashabiki.
Sio Costa, watu washasema basi zinaenda Kigali mzee, tukaona
Yani Costa ni basi ndogo. Tuseme basi ndogo za watu 40 50. Zinaanza safari, sio haisi. Zinaanza safari kutoka Babati kesho saa 2 kuja Dodoma. Na ndio maana Mose nilimwambia kesho nitamfundisha namna ya mtu, namna gani unatakiwa utambe ukiwa pande ambazo sio zako. Kwa tunakuja kuigeuza hii Dodoma, hii Jamhuri ni kama Babati. Yani
tunataka mtambe pande ambazo sio
zao, tunatamba pande zao na kwetu pia hawezi kutamba kwa sababu hawakutamba. Kwa sisi tunakuja kutamba pande zao ndani ya pitch na kwenye majukwaa.